Pengine mtu atakuwa na ishkali, lakini atasema, lakini kwa nini iletwe kwa sauti? Si kila mmoja alete kivyake polepole. Je, yafaa kuleta dhikri baada ya swala kwa sauti? Al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake anapokea maneno ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema inna raf'a as-sauti bidhikri 'inda al-intihai min al-maktubati kana ala ahdi rasulillah. Kuinua sauti kwa kuleta dhikri baada ya kumalizika swala ya faradhi ilikuwekwa wakati wa Mtume. Wakati wa Mtume na masahaba zake walikuwa wakiinua sauti baada ya swala ya faradhi kwa kuleta nini? Kwa kuleta dhikri. Kwa hivyo hakuna tatizo kuinua sauti kwa kuleta dhikri, kuinua sauti kwa kuleta dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, na ameitaja al-Imam Suyuti katika Fadl al-Wi'a an ahadithi raf'i al-yadayn fi ad-du'a, kutoka kwa al-Aswad al-Amiri, anasema kutoka kwa babake Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema nimeswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falamma sallama inharafa wa rafa'a yadayhi wadaa. Asema niliswali na Mtume sallallahu alaihi wasallama, alipomaliza kuswali Mtume alipopiga salamu aligeuka kama anavyofanya imamu baada ya kuswali. Asema aligeuka Mtume akainua mikono yake akaomba sallallahu alayhi wasallama. Na katika hadithi iliyopokewa na al-Imam at-Tabarani katika mu'jam yake anasema kutoka kwa Muhammad ibn Abi Yahya, alimuona Az-Zubair ama Abdullah ibn Zubair alikuwa yuko katika sehemu pamoja na bwana anaswali. Yule bwana akainua mikono kabla ya kupiga salamu yuwaomba, yuko katika swala. Asema Ibn Zubair akamwambia, dua ni baada ya kupiga salamu, sio kabla, sio katika tashahud. Yani dua baada ya swala ni kitu mashruu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alifanya, masahaba wenyewe walifundisha hilo. Lakini pengine mtu atasema kwa nini kwa jamaa? Kwa nini kwa pamoja? Naam, dua ya jamaa ina siri ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma yajtami'u qaumun fayad'u ba'dhuhum au majtama'a qaumun fada'a ba'dhuhum wa amana sa'iruhum illa ajabahum Allah. Hawajakusanyika watu baadhi yao wakaomba wengine wakaitikia amin, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatakabalia. Hadithi imepokewa na nani? Na al-Imam At-Tabarani kutoka kwa Habib ibn Maslama al-Fihri. Anasema al-Imam al-Haythami katika Majma' az-Zawaid, rijaluhu rijalu sahih. Walopokea hadithi hii ni watu ambao kwamba wanapokea hadithi nini? Ni wapokezi wa al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Na vile vile katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma rafa'a qaumun akuffahum ila Allah azza wa jalla yasalunahu, asema watu hawajainua mikono yao kwa Mwenyezi Mungu. Qaumun, akusema mtu, hawajainua watu mikono yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasalunahu shay'a, wanamuomba kichochote, illa kana haqqan ala Allahi an yad'a fi aydihim alladhi sa'aluhu, isipokuwa huwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu aweke katika mikono yao yale ambayo kwamba wameyaomba. Kirudi katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu anatuonesha fadhila ya dua ya pamoja. Sayyidina Musa alayhi salam alipokuwa anaomba, Mwenyezi Mungu asema waqala Musa ya rabbi innaka ataita fir'auna rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala, mpaka mwisho wa dua. Sayyidina Musa, nani aliyeomba? Ni Sayyidina Musa, waqala Musa. Lakini angalia baadaye Mwenyezi Mungu atuambia nini? Asema kad ujibat da'watukuma, dua yenu nyinyi wawili imejibiwa. Vipi wawili na aloomba ni Musa? Maulama wa tafsiri wasema Musa alikiomba, ndugu yake Harun akiitikia amin. Kwa hivyo dua ya pamoja ina siri, kwa sababu hujui amin ya nani ndio itakayotakabaliwa. Pengine mimi ni mchafu, Mwenyezi Mungu asitakabalia amini yangu, lakini yule aliyoko nyuma kabisa karibu na viatu, pengine ilaka yake na Mwenyezi Mungu ni nzuri, amini yake ikatakabaliwa. Na kwa kuwa amini yake imetakabaliwa, dua tumeomba Rabbana kwa pamoja sote, sote tutapata lile ombi kwa sababu yake yeye. Ikhwatal imani wal Islam, tuko katika shahru tauba, tuko katika shahru maghfira na istighfar. Tukithirisheni kuleta istighfari, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutengezeni hali zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuache kumpiga vita.